Ambapo sasa tunaangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Tukianza na gazeti la Mtanzania, lina habari kubwa inayosema vinara wa kuepa kodi mbaroni, wamo wamiliki wa makampuni, wafanyakazi wanatarajiwa kufikishwa mahakamani leo. Na habari nyingine anasema 300 makampuni yazidi kuchunguzwa kila kona, waliokwepa kodi wakamatwa na vyombo vya dola usiku wa manane. Mtego wa TAKUKURU wa wanasa da Iringa, 72 waliokamatwa wahojiwa kwa saa. January Makamba ahofia kasi ya Rais Magufuli. Na tukiangalia gazeti la Nipashe kwa upande wake lina habari kubwa, anasema mahakama ya mafisadi kutafuna magaidi, majaji wake wapigwa msasa, vigogo wa kwanza kupandishwa kizimbani kujulikana. Habari nyingine, ripoti uchaguzi Zanzibar yashikilia katiba mpya, mrithi wa Kinana CCM atajwa. Na Shelukindo kuzikwa Alhamis, ni mbunge wa zamani wa Kilindi CCM Beatrice Shelukindo. Na tukiangalia gazeti la Habari Leo, kesi za mafisadi kutozidi miezi 9, kuanza na majaji 14 watakaopewa kozi. Mabasi ya haraka kuanza kutumia gesi. Muhongo azidi kuibana TANESCO, asisitiza umeme wa uhakika nchi nzima, atoa miezi 2 kuachana na mikataba tata. Tukiangalia gazeti la Uhuru, mahakama ya mafisadi majaji 14 waenda kupigwa msasa. Na habari nyingine anasema CCM Bavicha hawana ubavu, UVCCM yasema watakula nao sahani moja, polisi wanasubiri kwa hamu kubwa utekelezaji. Mbunge mstaafu wa CCM afariki dunia. Na tukiangalia gazeti la Jambo Leo, bodaboda majeneza yanayotembea da, ajali 1110 zaua watu 347 kila mwezi wafa 70, 45 wazama mtoni, 9 wahofiwa kufa. Na John Mnyika afanyiwa siasa chafu mitandaoni, TANESCO wamzunguka Waziri Muhongo, moto wateketeza vibanda 500 vya wavuvi Mwanza. Gazeti la Tanzania Daima habari yake kubwa inasema mtihani wa Marekani kwa JPM, balozi wake nchini akosoa kufutwa mikutano ya kisiasa. Habari nyingine, Kitwanga na shukuru Mungu kutumbuliwa, Bavicha wajiandaa kupokea wenzao. Manispaa Kinondoni yatoa sadaka ya viwanja, wananchi waikimbia Zanzibar. Ni gazeti la Tanzania Daima. Tukiangazia gazeti la Raia Tanzania, habari yake kubwa inasema EFDs zilivyotumika kuiba mabilioni. Mburushi kinara adaiwa kuwa na mtandao kila kona ya nchi, anafahamika kwa jina la Mohamed Choma au 7%, adaiwa kuanza ufisadi huo hata kabla EFDs hazijaingia nchini. Habari nyingine anasema vijana Chadema CCM jino kwa jino, Mnyika ataka Lowassa akamatwe. Na habari nyingine anasema sakata la UDA jiji la amua kubwaga manyanga. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la Raia Tanzania. Katika gazeti la Zanzibar Leo habari yake kubwa, bastola bandia marufuku ni baada ya kujeruhi watoto 24. Nchemba ahidi makubwa jeshi la polisi. Machano wanaotaka uongozi CCM wajitathmini. Na tukiangalia gazeti hilo hilo la Zanzibar Leo habari yake nyingine anasema miaka 15 ya kifo cha Dr. Omar. Na gazeti la Majira, UVCCM Bavicha msithubutu mtajuta. Shaka asema wako fiti kuikabili Chadema. RPC hakuna wa kuzuia mkutano wa CCM. Panya kunyweshwa dawa za uzazi wa mpango. Na Jaji Mutungi ashauri sheria ya vyama vya siasa ibadilishwe, apendekeza vyama vidogo vipewe ruzuku ya serikali. Mwanga mahakama ya mafisadi kuonekana da leo. Gazeti la Daily News kwa upande wake lina habari kubwa inayosema panya wasua kutumika nje ya nchi ni Ethiopia na Bangladesh. Awamu ijayo ya mabasi ya mwendo kasi kutumia gesi. Na habari nyingine nasema mahakama ya mafisadi katika hatua za kwanza, majaji 14 wachaguliwa. Na katika gazeti la The Guardian, mabilionea wapambana kupata haki ya kumiliki hati ya uwindaji katika eneo la Ziwa Natron. Habari nyingine inasema mahakama ya masuala ya rushwa karibu kuzinduliwa, na 9 wafariki Ruvuma ni katika ajali ya boti. Na sasa tuangalie habari za michezo.
Michezo, tukianza na gazeti la The Guardian ambalo lina habari kubwa inayosema dereva wa Arusha kuungana kushirikiana na Mzambia, na Mwanza mwenyeji wa Street Volleyball, Prisons yajitabiria ni katika ligi ya mchezo wa hoki da. Na tukiangalia gazeti la Daily News katika michezo, timu ya vijana chini ya miaka 17 yaitumia onyo timu ya vijana ya Afrika Kusini. Wapambanaji wa Simba kutajwa leo, na klabu ya gofu ya Lugalo yaona mwanzo mpya. Tukiangalia gazeti la Majira, Manji aipa masharti TFF na Morad amrithi Siaka Simba. Juve wataka pound milioni 100 kwa Pogba. Gazeti la Zanzibar Leo, Simba yaleta kiboko wa ngoma, klabu zataka kumwona Dr. Shein na JWTZ yaahidi kuvienzi viwanja vya golf. Gazeti la Raia Tanzania, kibarua kingine kwa Serengeti Boys, na habari nyingine hasa Ujerumani yatinga nusu fainali Euro. Gazeti la Tanzania Daima, TFF ya muonya Muro, yamtaka aache kupotosha umma mitandaoni, asubiri hatma ya shauri lake. Pluijm akomalia ushambuliaji Yanga Sports Club, na Serengeti Boys bado vikwazo viwili tu. TOC yasubiri uthibitisho kufuzu kwa Sara Ramadhani. Jambo Leo ina habari nyingine, anasema Simba kuanika silaha mpya na Serengeti Boys kutua usiku mnene leo da. Na katika gazeti la Uhuru, Simba ya nasa kifaa, TFF ya mvalia njuga Muro. Gazeti la Habari Leo, Omog atoa masharti Simba, makocha Azam waanza kazi, na Serengeti Afrika Kusini kukipiga Chamazi. Gazeti la Nipashe, ligi kuu bara Agosti 20, Omog kutengua usajili Simba. Na tukiangalia gazeti la Mtanzania katika ukurasa wa michezo, maandalizi kombe la shirikisho barani Afrika, Yanga yaipigia hesabu Medeama. Na habari nyingine inasema nililamba 300,000 kumpeleka Mkude Simba EFM Radio. Gazeti la Championi lina habari kubwa inayosema Omog azuia usajili wa Mkongo, ampiga stop mwa Ivory Coast, pia kuanza kazi leo, atoa masharti makali. Pluijm anasa siri za Wagana na kipa Yanga Majanga aondoka kikosini. Beki mpya wa Simba kutua leo, anatokea Zimbabwe. Kipa Simba Sports Club achelewa ndege. Mayanja atua da usiku, afunguka kuhusu Omog. Yanga bado Shabalala tufunge hesabu. Gazeti la Championi katika ukurasa wake wa nyuma, Bell hakuna mechi yangu na Ronaldo, na Buffon alia baada ya kichapo. Balotelli atua Liverpool asema nataka Ballon d'Or. Na katika gazeti la Bingwa, JPM amteka Chirwa, Simba yafanya sifa ya shusha striker balaa ya mweka mafichoni, Mavugo atamba kumfunika Tambwe. Na habari nyingine anasema Giroud Pogba waipeleka Ufaransa nusu fainali, Guardiola amponda Mourinho asema mashabiki wanawafuata wachezaji sio makocha. Gazeti hilo la Bingwa katika ukurasa wake wa mwisho, ukurasa wake wa nyuma kuna habari kubwa inasema mvua ya mabao, Giroud atupia mbili, Ufaransa ikitinga nusu fainali Euro. Habari nyingine anasema Wenger azuiwa kutua England. Kwa taarifa hizi basi tunafikia mwisho wa kipindi chetu cha Asubuhi Njema